السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, himdi zote na shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala alladhi manna alaina bihadha al-liqa biikhwanina almuslimin السلفيين أهل السنة والجماعة في هذه القلعة المباركة وهذه الدار الطيبة وهذا المسجد المبارك وفي هذه الليلة المباركة إن شاء الله تعالى. بنفسي أنا فهام الشيخ أبو أرقم علي المسعودي حفظه الله تعالى، كما wanavyofahamu ndugu zetu wengine الشيخ أبو محمد حسنو والشيخ أبو لقمان عمر نا الإخوة الفضلاء الأخ عبد الرزاق ابن قاسم ابن محمد الجهضمي وثلة من هؤلاء السادة، ya kwamba ujio wangu ila hadhihi aljazira at-tayyiba nilikuja kwa ajili ya kumzika bibi yangu mzalia mama aliyefariki katika hospitali ya Bububu na kuzikwa kwa baba yake Bumbwini Misufini, pamoja kwamba na yeye pia ni mtu wa maji mekundu umamani kwake. Kwa hiyo haya ndio ambayo kwamba yalinileta. Ghafara Allahu laha wa rahimaha, Allah amghufirie, Allah amrehemu, qulu amin. Na sisi aturuzuku subra yenye malipo bimannihi wa karamihi wa judihi. Na waliokuwepo kipindi wananitaka nije nitoe khutba, niliwapa ishara kama vile sijakubali. Sheikh Abu Muhammad Hasnu, Sheikh Abu Luqman na kaka yetu mkubwa Al-Kabir Abu Muhammad Umar. Kadhalika mihadhara ilikuwa pia naikataa kwa sababu niliona kwamba ni jambo ambalo litanikalif na wakati niliokuwa nao, lakini kwa kuchunga nisije nikagusa mashair na hisia zao na kupoteza sehemu ya yale mahaba yetu ya dhati baina yetu, nikawatakabalia. Kwa hiyo nikalikubali hilo, japokuwa sikuwa na muda wala fursa ya kuandaa chochote, si khutba wala si muhadhara. Na hata huu muhadhara dereva anaweza akatoa ushuhuda kwamba sikuwa nimepata fursa ya kuandaa muhadhara. Kwa hiyo nitakachokisema katika siku hii ya leo kikiwa kimesibu bas min Allahi wahda, na kikiwa na khalal na mapungufu fa min nafsi wa shaitan, wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu. Maneno ambayo ningependa nianze nayo katika utangulizi huu: kullu kalamin khata'in yunsabu ila sharia fasababuhu wahidun min ithnatayn. Kila maneno yenye makosa au maneno yote yenye makosa, maneno ambayo si ya sawa, Hayakusibu wala hayakupatia usawa, ambayo yatanasibishwa kunako sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala safi isiyo na doa, basi sababu yake ni moja ya mambo makuu mawili. Narudia, kullu kalamin khata'in yunsabu ila ash-shari'a fasababuhu wahidun min ithnatayn. Kila maneno ya batil ya kimakosa yatakayonasibishwa na sharia, mtu akasema jambo akalinasibu na dini, basi sababu yake ni moja ya mambo makuu mawili. La kwanza, imma zallatu alimin, ni kuteleza kwa mwanawazuoni. Mwanawazuoni ameteleza, amesema kauli hiyo kwa kuteleza, hakudhamiria baya, lakini likamtoka hilo ambalo limemtoka ni kosa, basi kosa hilo limetokamana na mtelezo wake wa maneno, ameteleza mwanawazuoni. Hii ni sababu ya kwanza, imma zallatu alimin, kosa na mtelezo wa kimaneno wa mwanawazuoni. Hii ni sababu ya kwanza kuu. Wa imma au qaul jahil, qaulu jahil, kauli ya mtu asiyejua. Imma ni mtelezo wa maneno wa mwanazuoni au ni kauli ya mtu jahil asiyejua, akawa yahtarifu bima la ya'rif, anabwabwaja kwa asichokijua, yahtarif bima la ya'rif. Hizo ni sababu mbili kuu. Wa afrahu nnasi bizallati alalimi huwa aljahil, wa afrahu nnasi bizallati alalimi huwa aljahil. Na kama kuna watu watakuwa na furaha iliyopitiliza kwa makosa ya kimaneno yaliyomtoka mwanawazuoni, mwenye furaha mno kuyafurahia hayo ni mtu jahil asiyefahamu, mjinga asiyejua. Kwa nini? Kwa nini awe huyu? Amekuwa ni yeye hatta idha ankarna alayhi, ili pale ambapo sisi tutamkatalia au tutampinga huyu mjinga huyu anayeogelea katika bahari ya mtelezo wa maneno ya wanawazuoni, huyu mjinga tunapomkatalia kwa kumwambia qauluka khata, kauli yako hiyo unayosema hii ni kauli yenye makosa. Tukimwambia sisi kwamba wewe hii kauli ina makosa, tumwambia jahil. Qal, husema kwa kutujibu, qala bihi fulan, kauli hii kaisema al-alimu al-fulani, mwana wazuoni al-fulani. Aweza akataja wasifu wake, maalumati yake, al-kadha al-kadha, al-muhaddith, al-faqih, al-murabbi, al-kadha. Naweza akamtajia pia tariqa zake, an-Naqshbandi, ad-Dandarawi na vitu kama hivyo. Anakuza ile shani yake, yudakhim. Lengo lake ni amjalie huyu alim al-mukhti, mwanawazuoni aliyekosea, anataka amfanye junnatan, ni ngao, anataka kumweka mbele yake amfanye ngao, alafu yeye ajifiche nyuma yake. Lengo lake hilo. Lakini halitaishia hapa, ana lengo jingine amelificha. Lengo lake jingine Amtupie kauli yule atakayemkosoa kwamba wewe huwapendi wanawazuoni. Mwisho wanaishilia huko. Na ndio maana katika moja wa misingi miongoni mwa misingi ya da'watu salafiyya au da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, ar-raddu ala al-mukhalif, kumradi, kumjibu, kumweka sawa, kumrekebisha kila ambaye atakhalifu usawa katika hii sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisifia kwamba ni naqiya, safi, takatifu, takasifu, baida, nyeupe yenye kung'ara, haina doa. Nimetanguliza haya maneno baina yaday hadhihi almuhadhara lianana nuridu an nad'a aydina ila ad-da, fa inna tashkhis ad-da'i thumma wasf al-ilaj lahu nahnu min ahwaj an-nas ilayhi fi hadhihi al-marhala, kwa sababu tunataka tuiweke mikono yetu juu ya magonjwa yanayotusibu. Tunamkamata mgonjwa juu mpaka chini, tuangalie au mwa wapi, kuyapekenyua maradhi tukayajua ni haya hapa, kisha tukayasifia tiba. Hili sisi twalihitajia zaidi katika zama zetu hizi, kwa sababu wako watu wanashikana mikono na kutiana nguvu na kushakizana juu ya ahlu sunnati wal jamaati salafiyun. Hawa ndio wakawa ni wakusudiwa, wakawa wanasikika kusema au kukimbilia katika sehemu zenye nguvu kwamba kuna watu kazi yao ni kuwasema sema watu hawa, watu hawa wakiachiliwa kwa namna yao hii wanayokwenda nayo, basi wajua itakuja kutokea kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo kuna haja watu hawa wadirikiwe mapema, tuwawahi, wajua yapendekezwa tutoe karari na mapitisho na maono. Watu waliposhindwa muqaranatu alhujja bilhujja, kuipambanisha hoja kwa hoja, watu hawa wakawa wanakimbilia sehemu zenye nguvu, wakadhani kwamba ndiyo dawa pekee ambayo kwamba itawapa wao nafasi ya kupumua kwa kile kitu ambacho kwamba hawakitaki, wanachokiita kuenea kwa rududi, radi. Kakatwa kipande chake mtu cha sauti, kikisema kikizungumza, alafu mbele yake hufuatiwa na radi, au kaongea mtu fulani sehemu fulani jambo fulani, akaja mwingine akasimama kurekebisha makosa yake. Hili likawa lataka kuzimwa kwa lengo kwamba sisi mbona twalana wenyewe kwa wenyewe, au yale maneno yanayosemwa na baadhi ya watu, ajaban li gharib yatashajaru ma'a gharib wal aduwwu aduwwuhuma mumsikum bisilah. Ajaban li gharib yatashajaru ma'a gharib wal aduwwu aduwwuhuma mumsikum bisilah. Ajabu iliyoje ya mtu gharib. Gharibu anamkusudia muslim, yatashajaru ma'a gharib, azozana na gharibu mwenzake. Gharibu anazozana na gharibu mwenzake. Hawa wote ni maghuraba, kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja, dira yao katika sala moja, Mola wao mmoja subhana. Yatashajaru ma'a gharib, azozana na gharibu mwenzake. Wal aduu, na adui, aduuhuma, ni adui wa wawili wote hawa. Amekaa pembeni anawaangalia na ameshika silaha. Sasa bwana anawastaajabu, Muislamu amekaa pale spika mpiga mwenzako radi. Si uzifuge nguvu zako, mtupie kafir, fuga sumu.
Kwa ajili ya an-nasrani, kwa ajili ya al-mulhid, kwa ajili ya al-mushrik al-muthallith. Wewe pambana na Muislamu mwenzako. Ajabu iliyoje hii! Ajaban li gharib yatashajaru ma'a gharib wal aduwwu aduwwuhuma mumsikun bisilah. Wakataka pale waliponyamaza wao kwa kushindwa, bas kadhalika wanyamaze ahlu sunnati wal jamaa. Na ni jambo ambalo kwamba halitowezekana, halitowezekana, si kwa mabavu, kwa sababu ya dini na misingi yake. Atakaponyamaza mjuzi anayejua jambo ambalo limekorogwa, limechanganywa, limeharibiwa, akanyamaza kimya, akaacha kubainisha haki, huyu wanasema ahlul ilm kanatiqi bil batil, daraja lake huyu aliyenyamaza kimya ni sawa na yule aliyezungumza batili, daraja lao ni sawa. As-sakitu an kalimati alhaqi kanatiqi bil batil, atakayenyamaza kimya kuizungumza haki, mtu huyu kanatiqi bil batil ni sawa na aliyezungumza batili. Sawa katika nini? Sawa katika madhambi. Angalia maneno mazuri haya. Watu wanataka anayekosea hadharani, video yake huko, clip yake, sauti yake katika sauti yake zimetoka, zimerushwa, zimeenezwa, kakosea, ameyabananga mambo, basi wewe usimjibu, usimjibu, mfuate, mfuate yeye mwenyewe, umuulize, huenda alichokisema yeye hukukifahamu wewe. Wakaweka mambo kama haya ambayo hayapo katika asli ya dini. Kwa maana wakataka watu wanyamaze kuinyamazia haki inayochafuliwa na inayoharibiwa. Wakataka wale wajuzi wenye kujua mambo wanapoona kwamba mambo yameharibiwa wawe ni sawa na wale waliozungumza batili. Kwa maana anayenyamazia haki ni sawa na anayezungumza batil katika madhambi, wote wako sawa. Wala usione kwamba hiyo ndio hekima. Hikma bwana, hikma. Watu wapotea kwa fatwa ya huyu, watu wapotea kwa hutuba ya huyu, watu wapotea kwa kisa cha huyu, watu wapotea kwa maneno ya huyu yanayoenea. Wewe waona kwamba kuinyamazia ile batil ndiyo hikma? Sio hikma. Wa ila hufahamu maana ya hikma. Hikma baadhi ya watu wanadhani ni kule kuwalazalaza watu. Kuna jambo basi ukatumia maneno pale watu wakacheka, lakini wakawa wameelewa kwa namna fulani, ndio hikma, ukatumia hikma. Hikma wad'u shay fi mawdhi'ihi. Hikma ni kuweka kitu mahala pake. Hikma ni kuweka kitu mahala pake, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kupinga kwamba Mtume hakuwa hakimu? Waweza Muislamu kayasema hayo kwamba hakuwa na hikma? Kwa nini hakuwa na hikma? Sababu itawezekanaje sasa aje bedui atafute kipembe katika vipembe vya msikiti tunamomwabudu Allah, aje akidhi haja yake, alafu amwambie kwa maneno yale ya busara sehemu ya msikiti? Wewe ungefanyaje? Yani wewe uone mtu amebanwa na haja, alafu akawa tunasema kikwetu anataataa, anaangalia huku angalia kule, mwisho akaona aende kwenye kipembe kule cha upande wa kulia wa msikiti akakidhi haja yake pale. Wewe ungemfanyaje? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaweka vitu mahala pake, akaenda kinyume na maono ya masahaba ambao wameanza kumzogoma na kumtaka akate haja yake ili asiendelee nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la tuzmiruhu, kwenye riwaya, kwa maana msimkate haja yake, acheni amalize. Wakasema baadhi ya ilm, kwa sababu kwenye kukata mkojo na haja ndogo pale ulipokuwa umeshaanza kuutoa kuna madhara, mwacheni amalize. Wamesimama wanamzogoma wale sahaba.
Alafu wale wale akawaambia, kachukueni ndoo ya maji mkamwage pale. Sitaka tu nini huyu, afu tuambie tu. Wakachukua ndoo ya maji wakaja wakamwaga pale. Alafu akamwita, njoo kaa hapa. Inna hadhihi almasajid, hakika misikiti hii haifai kufanyiwa yale uliyoyafanya pale. Pale simfanya jambo pale, basi hii misikiti haifanywi mambo kama yale. Hii misikiti ni kwa ajili ya adhkari, swala na ibada. Yule bwana akaangalia wale na akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaomba dua, Allahumma irhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Allah, ni rehemu mimi na huyu Muhammad, usirehemu pamoja nasi mwingine yoyote. Yani akawatoa wale maswahaba, yani kana kwamba anasema wale sio wataka kunipiga wale, yani wataingiaje kwenye hii dua yangu? Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Mtume akamkatalia akamwambia, laqad hajjarta wasi'a, laqad hajjarta wasi'a, una kibana kipana, una kibana kipana. Yani rahma ya Allah basi mimi na wewe tu, dunia yote hii. Rahma ya Allah iko kwenye kila kitu. Rahma ya Allah iko kwa nguruwe, iko kwa alkalb, iko kwa alfasiq, mujrim alathim. Mahalo shahid, angalia lugha aliyotumia kwa yule bedui aliyekidhi haja msikitini, lakini kadhalika angalia lugha anayotumia kwa Muadh aliposalisha watu wake salatul isha. Baada ya kusali al-isha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kuwasalisha watu wa kwao, akawasalisha kwa suratul Baqara. Nafahamu kwamba mnaijua al-Baqara ina juzu ngapi? Al-Baqara, Baqara ina juzu ngapi? 2.5. Juzu ya Alif Lam Mim na juzu ya Sayaqulu Sufaha na sehemu katika juzu ya Tilka Rusul. Sasa hiyo ndiyo salatul isha ambayo sisi ile juzu moja tuhangaika nayo kwenye tarawih, tuhangaika nayo. Wengine mara raka ya pili hajasimama ajifanya ajinyoosha hivi, watu wakishapiga Allahu Akbar katoka nje kwanza, akiona kuna raka kuna aya mbili hapa imamu wa rukuu huyo ajileta ndani. Sasa tuhangaika na tarawih kwenye raka moja. Hatusemi kwamba ni sunna raka moja, ni sunna juzu moja katika tarawih, la, lakini tutoa mfano kwamba juzu moja tuhangaika nayo kwenye tarawih. Muadh bin Jabal kawasalisha al-Isha kwa suratul Baqara, ile juzu mbili na robo na ziada kidogo. Mmoja katika masahaba kipindi swala imekuwa ni refu, akatoka katika safu akamalizia swala yake peke yake, akaondoka zake. Wengine baada ya kutoa salamu wakampasha habari Muadh kwamba kuna bwana alichoropoka hapa katika safu, katoka kwenye safu, huyo ni mnafiki. Nafiki huyo, wale utatokaje wewe kwenye safu? Sahaba akaenda akapeleka malalamiko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya iliyofanywa na Muadh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Muadh, akamwambia afattanun anta ya Muadh, afattanun anta ya Muadh, halla sallaita bil-layli idha yaghsha bishamsi wa duhaha. Muadh, watakawe fitna, watakawe fitna Muadh, wafitini watu na Mola wao. Kwa nini usingeliwaswalisha kwa sura ndogo ndogo kama hizi? Amekuwa mkali kwa Muadh, hakuwa mkali kwa bedui. Alikuwa mkali kwa Usama alipomuua yule bwana, baada ya kuwa anamkimbiza kafiri, anakimbia, Usama yuko nyuma yake na upanga. Alipokurubiwa na Usama akasema la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah. Akasema hapana, usinitanie, yani uje kusilimia hapa, kwa nini siwe kule? Akakata shingo yake. Likafika ili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Usama amemuua mtu ameshahadia. Akasema ya Rasulullah, anaogopa upanga tu ilikuwa. Akamwambia kaifa bila ilaha illa Allah idha jaatka yawm alqiyama, utaiambiaje la ilaha illa Allah ikikujia siku ya kiyama ewe Usama? Ikawa kila anapokutana na Usama Mtume anamwambia Usama, utasemaje kuiambia la ilaha illa Allah ikikujia siku ya kiyama?
Mpaka Usama akasema nikatamani lau ningelikuwa sikuslimu kipindi kile. Hikma, wad'u shay fi mawdi'i, kukiweka kitu mahala pake. Panapohitaji msukumo, sema kwa msukumo. Panapohitaji kwa kumwambia mtu kwa upole na kwa huruma, fanya hivyo. Panapohitaji utumie kiwembe, tumia kiwembe. Panapohitaji utumie shoka, tumia shoka. Usiweke kiwembe mahala panapostahiki shoka, wala usiweke shoka mahala panapostahiki kiwembe. Hii ndiyo hikma. Kwa maana usionekane unamshevu mwenzako na kumnyoa kichwa ukiwa umeshika shoka, lakini kadhalika usionekane unakata mbuyu ikiwa umeshika kiwembe. Huna hikma, manake huweki vitu mahala pake. Sasa hikma sio kuwalaza watu, kishakosea fulani, basi tumie hikma, tumie hikma. Tayari watu wameshaondoka na maalumati yale, maalumati hasi, sio maalumati chanya. Na wale waliokuwepo pale huna yakini kwamba watarudi tena wale wale ili uje uwarekebishe, wala huna yakini kwamba utakuwa hai. Sasa yule ambaye ataondoka na mafuhumu mbovu aliyoipata kutoka kwako, akasafiri nayo, akaenda mathalan kwenye kijiji chao, akakaa kwenye msikiti wao, kwamba nimetoka mahala fulani, tumesikiza katika da'wa, katika yaliyosemwa, jamani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Wakaondoka na maalumati mabovu watu 40 katika kile kijiji, wakaenda kuyafanyia kazi. Na mwingine naye akasafiri kwenda kwenye kijiji kingine, akawapa lile. Tabaat anazibeba huyu mtu wa mwanzo aliyefanya haya. Kwa hiyo hatunyamazii batil. Anayenyamazia batil ni sawa na anayezungumza batil katika madhambi.